Iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako. Alama ya ahadi ya ndoa yako.
Iwe ukumbusho na ahadi ya alama ya ndoa yangu,
Na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante. Mvalishe bibi harusi pete. Sasa pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Wewe bibi harusi, naomba upokee hii pete umvalishe bwana harusi. Sema maneno haya. Pokea pete hii
Pokea pete hii
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako,
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako,
na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante. Mvalishe sasa. Si unaona tofauti iliyopo? Mwanaume ameganda tu, ndio mamlaka yenyewe. Makofi mengi mengi kwa Eric. Watu sio wanataka utuchagulie wake au waume, kumbe wasiwaelewani. Anasema umeolewa na mtu anakuwa kubwa, wakati mimi pua ndio inaniua hii. Yaani unaitaka hiyo pua hii. Yaani kiishika vile ndio unajisikia raha. Alafu wewe unahangaika nayo ya kwako, hiyo pua ndio ya kwangu. Ameoa mwanamke na matege. Kwa mimi ndo matege yananiumiza hayo sasa. Ndio nayataka. Hebu tusitishiane kwenye maisha bwana. Kila mtu aliyechagua ndio cha kwake hicho hicho. Na sitasimama barabarani niseme mke wangu nimpendea hiki, ni siri ya moyo wangu. Wewe usiingilie bwana.
Mnapokwenda kuanza maisha, fungeni masikio yenu, niyaweke roho kusikia nje wanapoelezea. Tazama hili mwanamke lenyewe umelioa imeenda upande, sura ya kupindapinda. Mungu ndiye amekupa huyo wa kupindapinda, haijalishi amepinda, lakini moyoni mwako ulimwona amenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo mama yangu mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namsikia tu Eric kwenye simu, tunasalimiana na tuongea, tunasema asante Mungu, ipo siku atatukutanisha. Lakini leo hatima tumeiona. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Kilio cha mnyonge Mungu ndiye huwa anakijibu. Sasa amejibu maombi yako. Ni kazi sasa kushika usukani ili kuliendesha gari lisiyumbe, ulinyooshe katikati, msiangalie kushoto wala kulia, maana yake mtapotea, mtapinduka. Bwana wahurumie. Ninaomba mwanangu Eric ana wazazi, ana ndugu wengi, ana marafiki. Ipo siku watasema ngoja tukamtembelee mama Eric. Akifika pale nyumbani unawaangalia kama vinyago, siangalie kama vinyago, maana hawa leo ndio wamekufanya wewe ung'are maeneo haya. Wamezunguka kwa kishindo, zote hizi ni shangwe kwamba umeshinda vita na Eric, mmeshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoomba ni uvumilivu. Maneno machafu, kama nyinyi ni watumishi wa Mungu, yaacheni humu. Mmeshamaliza, mmeshakuwa viumbe vipya. Kitu cha kwanza ni kusameheana. Mmekosana, basi ombaneni msamaha, na kusuluhishana ni jambo la kawaida. Mtu yeyote asikudanganye. Anaweza kaja mwanaume anasema, mke wangu mimi bwana akiniletea kihelehele, mimi najiondokea zangu naenda huko kwa wale wakina mama, wakina shangazi. Achana na wakina shangazi, wakina shangazi hawana msaada kwako wewe. Angalia sana, hii ndio lulu yako uliyoipata kutoka kwa Mungu. Bila mpango wa Mungu ndoa hii ingeishia njiani, lakini naamini ni mpango wa Mungu. Ninaomba kwamba maneno yoyote msiwe wepesi wa kuyasadiki, msiwe wepesi wa kuyapokea. Anapoongea mbebe basi, si umeongea ndio, twende moja kwa moja mpaka kwa mume wangu.
Unamwambia hapo hapo, ndipo utakapomjua mtu muongo. Akikataa ujue huyu alikuwa na la kwake tu. Ndivyo hivyo Eric, na wewe unambeba tu, umesema twende kwa mke wangu ukaniambie hapo hapo, ili mke wangu na yeye awe na amani. Ukisikia akakataa, mwambie ushindwe kwa jina la Yesu, wewe ni msambaratishaji wa ndoa yangu. Naomba mlishike hilo. Mkifanya hivyo mtashinda maisha ya ndoa, na maisha ya ndoa mtayashinda mkimtegemea Mungu, kwa sababu ninyi ni watumishi wa Mungu. Eneo hili lote watu hawa hawatarajii kuona matusi yanatoka vinywani mwenu, wala maneno machafu yanatoka vinywani mwenu, maana ninyi ni barua, ni chumvi ya dunia. Wanatazama matendo yenu ili wapate kumtukuza Mungu. Lakini wakifika mmekunja ndita usoni, mmeshikiana na ngumi, wanasema hawa ni bandia, sio wachungaji, wanaigiza tu kuwa wachungaji. Naomba mmuwakilishe Yesu Kristo kama jinsi yeye alivyokuwa mwaminifu, hakudanganya danganya mpaka msalabani, na nyie mpaka mauti itakapowatenganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi mmoja waliishi vizuri na mke wake, lakini yule mtumishi alikuwa akifika sebuleni anatoa viatu pale sebuleni na soksi zinanuka. Mke alishindwa kuvumilia, sema bwana, ukifika wewe unavulia soksi, huku unavulia viatu huko na soksi. Lakini yule bwana aliendelea tu, viatu akifika sebuleni anaweka hapo. Kale tu kavua viatu sebuleni na soksi zinanuka. Alisema basi tuachane. Walienda kukatiana talaka, ndoa ikaisha. A very simple thing, kitu kidogo sana ambacho mke angeweza kutatua. Angemjua bwana yake kwamba kila siku anakuja na viatu alafu soksi zinanuka, angekuwa anachukua anaweka mahali ambapo anajua, lakini alishindwa kuvumilia. Mwanangu Rachel, kavumilie. Naye sema na madhaifu yake na wewe na madhaifu yake. Maana yake sasa ni kubebana, seme